Sifu Yesu Kristo. Basi nisimama hapa kwa heshima kubwa kabisa kutoa neno moja tu la shukrani, kusema asanteni kwa mambo mlioweza kuyafanikisha siku hii ya leo. Kwa nguvu yetu binafsi tusingeweza, licha ya kwamba wengine tulikuwa mbali, wengine hatukushiriki moja kwa moja, wengine hatukufahamu yanayoendelea, lakini kwa sababu ya umoja wenu, kwa sababu ya juhudi zenu, na zaidi ya yote kwa sababu ya imani mliokuwa nayo juu yetu, mmeweza kuyafanikisha haya yote. Mimi najisikia kwamba sote tuna deni kubwa mno, zaidi zaidi nikiangalia umati ulioko hapa siku ya leo. Na ni deni gani ninaloliona liko juu yetu? Ni deni la utumishi. Tumeingia katika hatua ya uzee. Kuadhimisha miaka 25 ya utumishi ni kuingia ngazi nyingine tena mpya ya maisha, ngazi ya uzee. Lakini kutokana na umati huu mkubwa na majukumu haya mnayoyaweka tena mbele yetu, tunaendelea kujisikia vijana. Na kwa maana hii, madai yaliyo mbele yenu juu yetu ni utumishi mkubwa zaidi na uliotukuka. Tunaomba muendelee kutuombea ili tuweze kukamilisha kazi hiyo ambayo Mwenyezi Mungu ametukabidhi. Muendelee kutusindikiza kwa namna mbalimbali. Kwa mara nyingine tena, bila kutaja makundi ya aina mbalimbali, nataka kusema asanteni sana, asanteni sana kwa moyo wenu wa ukarimu, moyo wenu wa ushujaa na moyo wenu wa ushirikiano. Mungu azidi kuwabariki. Asanteni.
Waheshimiwa wanajubileri wenzangu, Mheshimiwa sana Padre Pius Shao, mkara wetu, waheshimiwa mapadre, watawa kiume na kike, mkuu wetu wa shirika kimataifa Padre Charles Limo, mkuu wetu wa shirika kanda Padre Callistus Sirokosi, wapendwa waamini wote tuliojumuika katika ibada hii ya misa takatifu, tumsifu Yesu Kristo. Mimi binafsi naomba pia niungane na mjubileri mwenzangu, wajubileri wenzangu, Padre Odilo ambaye ametangulia kutoa neno la shukrani kwanza kwa Mwenyezi Mungu ambaye alituita katika wito huu mtakatifu, tukazaliwa kama mapadre, na katika kuzaliwa kwetu kama mapadre, kuzaliwa upya, leo tumetimiza miaka 25 ya upadre katika kuzaliwa kwenye utumishi. Miaka 25 kama tunavyofahamu si haba. Miaka 25 mtoto aliyezaliwa amemaliza chekechea, amemaliza shule ya msingi, amemaliza sekondari, hata chuo kikuu. Miaka 25 ni umri wa mtu mzima. Ndiyo maana sherehe kama hii huwa inaadhimishwa hadharani. Aliyetimiza miaka 25 ya ndoa anaiadhimisha hadharani, aliyetimiza katika shughuli anaiadhimisha hadharani. Na sisi hatukuwa na budi pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa makuu yake kwa miaka hii 25 ya utumishi. Kwa namna ya pekee napenda kumshukuru Mhashamu Baba Askofu Ludovick Minde. Napenda kuwashukuru mapadi wote wa jimbo la Moshi, Wakristo wote wa jimbo la Moshi, kwani tuko tulivyo na tumetimiza miaka hii 25 kutokana na malezi yenu, kutokana na misaada yenu. Hivyo kwa ujumla napenda kusema asanteni sana. Maandalizi ya sherehe hii naamini kabisa haikuwa jambo dogo.
Tumejisadaka kwa namna mbalimbali, na ni kutokana na michango yenu mbalimbali ndiyo iliyofanikisha sherehe hii ambayo tunaiadhimisha kwa kuanza maadhimisho ya ibada ya misa takatifu. Hivyo namshukuru kila mmoja wenu kwa michango mbalimbali mlioitoa, muda wenu mlioutoa kwa ajili ya maandalizi ya sherehe hii. Leo hii tumekuwa na waamini kutoka Jimbo Katoliki Sumbawanga, tumekuwa na waamini kutoka Jimbo Katoliki la Kigoma. Hivi ni nani aliyetuunganisha tuweze kuwa hapa siku hii ya leo? Kristo mwenyewe ndiye aliyependa kufanya hivyo. Kristo ndiye aliyetuunganisha na kupenda siku hii ya leo tuwe hapa sisi waamini wa Sumbawanga na waamini wa jimbo la Kigoma. Uhusiano ambao umejengeka au utumishi ambao tunaofanya katika majimbo hayo ni utumishi ambao Mwenyezi Mungu alipenda iwe hivyo. Aliyeunganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Maneno hayo niliyasema nikiwa jimboni Sumbawanga, na nimeomba tena niyarudie hapa kwamba ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyependa hivyo. Yeye alitoa maisha yake akafa msalabani, akatuunganisha katika taifa moja, akatuunganisha katika kabila moja, akatuunganisha katika ukoo mmoja, akatuunganisha katika familia moja. Ndiyo maana siku hii ya leo tuko watu kutoka mataifa mbalimbali, tuko watu kutoka makabila mbalimbali, sehemu mbalimbali, ambapo tumeunganishwa na Kristo ambaye ndiye yeye anayeongoza maisha yetu kufikia maisha ya umilele. Hivyo tuendelee kuungana kama tulivyounganishwa na Kristo mwenyewe. Tuone muungano huu ni asili yake ni Mwenyezi Mungu na kuendelea kuombeana. Niombe nini kwenu? Ninaomba msaada wa sala zenu, kwani tunatambua kwamba sala zinatufanya tunakuwa na mzizi imara katika utume wetu. Inapotokea kimbunga au matatizo yoyote, kwa vile tunajua kwamba tunaombewa, tunajua kwamba kuna waombezi wetu, hata kikija kimbunga kikubwa namna gani hakitaweza kuangusha utume tunaofanya, kazi tunayoifanya. Mimi nawaahidia sala zangu nitakapokuwa nipo Sumbawanga, basi sitawasahau. Nawashukuru kwa kufika kwenu na uwakilishi ambao mliutoa kuja Sumbawanga kuja kujumuika nasi kwa ajili ya kuadhimisha jubilei ya miaka 25 jimboni Sumbawanga. Nawashukuru wote tena kwa pamoja, mapadre nawashukuru kwa kufika kwenu kwa wingi kujumuika nasi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa makuu haya. Watawa wote tunawashukuru na mshukuru kila mmoja wenu, na watakia kila jema na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana kwa neno hilo la shukrani, neno lenye nguvu na la kujenga pia. Karibu Mhashamu Baba Askofu.
Kanisa la Kisinodi. Mhashamu Baba Askofu Ludovick Joseph Minde, askofu wa Jimbo Katoliki Moshi, Mhashamu Baba Askofu Beatus Urassa, askofu wa Jimbo Katoliki Sumbawanga, Mhashamu Baba Askofu Prosper Lyimo, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Arusha, waheshimiwa sana wajubiliani wenzetu, waheshimiwa mapadre wote, itifaki ikizingatiwa, Na kwa namna ya pekee kara wetu Padre Pius Shao kwa kutulisha neno la leo, tunakushukuru. Waheshimiwa masista, watawa, mabruda, makatekista, wanafamilia wetu, waumini wote, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote aliyonitendea. Tumesimama hapa kama walivyosema watangulizi waliozungumza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo mema mengi ambayo ametujalia bila mastahili yetu na tukafikia siku hii ya leo. Naomba tumpe Mungu sifa na utukufu. Nipende kwa nafasi ya pili kumshukuru Mhashamu Baba Askofu Ludovic Joseph Minde kwa kuridhia na kukubali kutupokea na kutualika huku nyumbani, na yeye pia kupanga muda wake na kuwa nasi katika siku hii muhimu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii kubwa ambayo ametujalia miaka 25 ya utume katika kanisa lake. Nimshukuru sana Baba Paroko na waandamizi wako wote. Najua mmetaabika usiku na mchana kwa kipindi kirefu mkipanga siku hii ya leo, na hivi imefana kama tunavyoona, na hata ukiingia katika mazingira ya hapa unaona kwamba kuna mambo yamepangwa na yameundwa vizuri. Baba Paroko, asanteni sana. Niwashukuru sana mapadre wote kwa wingi wenu mlivyotokeza kwa ajili ya kuwa nasi katika siku hii muhimu kumshukuru Mungu. Na tunapoendelea kumshukuru Mungu tukimuomba tena aendelee kututegemeza, aendelee kutulinda, ili tuendelee kudumu kwa waaminifu katika kutenda utume wetu ambao Kristo mwenyewe ametukabidhi. Mapadre, kaka zangu na ndugu zangu na wadogo zangu, asanteni sana. Nimemshukuru tayari Padre Pius Shao ambaye mmemsikia hapa akituzungumzia hasa kuhusu neno la Mungu na kutupatia machache kuhusu utume wetu. Miaka 25 iliyopita alisimama tena hapa wakati tunaadhimisha misa yangu ya shukrani kumshukuru Mungu kwa daraja takatifu la upadre, na akasema neno ambalo limeniimarisha kwa miaka hii 25. Padre Pius Shayo, asante sana. Tunawashukuru watawa wote wa kike na wa kiume. Tunawashukuru waseminari mafrateli ambao ndio wanakuja hapo kesho na wanatupa nguvu tunapowaona wapo, kwa sababu zizi ambalo halina ndama hilo litakuwa limekufa, lakini tunawaona wapo na hii inatupa nguvu ya kuendelea kusonga mbele. Asanteni sana watawa wote na mafrateli wote. Tunawashukuru wanafamilia, daima wamekuwa karibu katika kututia nguvu, katika kutekeleza mengine ambayo yanaendana na familia, na sisi tukaweza kutekeleza wajibu ambao tumekabidhiwa na Kristo kupitia kanisa lake. Asanteni sana wanafamilia. Tunawashukuru wanaparokia wote wa Mashati na sehemu nyingine zote jimboni Moshi kwa namna ambavyo mlitulea, mnaendelea kutulea, mnaendelea kutuimarisha, na ishara wazi inaonekana wingi wenu leo hii tunapokutanika hapa kumshukuru Mungu kwa hayo mema mengi ambayo ametujalia kwa miaka hii 25. Asanteni sana. Wageni wote kutoka sehemu mbalimbali, Kigoma, Sumbawanga, Nairobi, Dar es Salaam, Arusha na kwingineko kote kabisa, Mmetambua kwamba tunayo sababu ya kuunganika pamoja katika tukio hili, katika kumshukuru Mungu, na hivi mmekuja na mkaacha mengine mengi mlionayo ili tuweze kumshukuru Mungu kwa pamoja. Hili tunatambua ni deni kwetu, ni deni kwangu, kwamba tunahitaji kufanya kazi zaidi ya kumtangaza Kristo na kupeleka imani zaidi na zaidi ili Kristo apate kutambulika kwa watu wote na watu wengi zaidi, na sisi tuweze kujipatia pia wokovu kwa utume wetu huu. Asanteni sana ndugu zangu wote. Mwisho lakini si kwa umuhimu, tuendelee tena kama walivyosema watangulizi, kuahidi sala zetu kwenu, nami naahidi sala zangu za kawaida za kila siku kwa ajili yenu, na ninyi pia tukiwaomba na nikiwaomba muendelee kututegemeza kwa sala zenu, kwani sala yashinda hofu, na hivi kama hakuna hofu na utume wa Kristo utasonga mbele. Tunashukuru tena wale wote mliofika jimboni Kigoma kujiunga nasi kutoka jimboni Moshi, kutoka parokia ya Mashati, na hivi niendelee kuwakaribisha. Sisi ni wamoja, na wakati wowote mpatapo fursa au wasaa, karibuni sana, na hivyo tutaendelea kuimarishana na kumtangaza Kristo kama alivyotuaminisha kutenda kwa niaba yake. Mwenyezi Mungu awalinde, awabariki na azidi kutujalia afya ya roho na mwili. Tumsifu Yesu Kristo.